الثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
سعادة الأخ الفاضل الشيخ خميس سعيد محمد متاكا، الأمين العام لمؤسسة مشايخ وعلماء مسلمي تنزانيا ورئيس الهيئة التنفيذية للمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية تنزانيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haya ni mazungumzo takriban ni kama yale yanenwayo kuwa ni dardasha, yani twaongea ongea yula hili janga lilozuka la hii Corona lilosababisha mengi kuathirika, kama misikiti kutaka kufungwa au imefungwa, swala za jamaa zimekosekana na za juma zimekosekana, tangamano limekuwa limewekewa vikwazo na mengi ambayo kwamba yako ulimwengu mzima. Lakini tukia katika haya ambayo kwamba tulizungumza zaidi kuhusu kufungwa misikiti kwa jamaa na Ijumaa, hakika ni mushkili mkubwa uliotupata sisi. Kwanza, Ijumaa ni fardhi aini. Naam, nadhani twafahamiana kwamba yule kwamba ni fardhi aini, lakini kuna adhari za Juma. Sasa tuziangalie kihakika hizi adhari au hizi zikwazo tuliowekewa, kweli zimesikilia kiwango mpaka misikiti yetu iwe itafungwa, tusiswali Ijumaa wala jamaa, na hakuna ndia yoyote, hata ikiwa haya mambo yametokana na zama za ulimwenguni huko, sawa sawa zama za afia za ulimwenguni na zama za kidini za ulamaa mbalimbali na mashaikhi mbalimbali, haiyapatikana ndia ya kwamba sisi tutaweza kutumia misikiti yetu, haswa salatul juma. Jamaa ina tashili katiti, yani kidogo, tuweza kuswali jamaa nyumbani na watu wa nyumbani, wala hatuna dharura tuangalie kwamba na hata Ijumaa wako walionena yaweza kuswaliwa salatul jumaa hata nyumbani, lakini ni nyumba ngapi na ni nyumba gani na ni watu gani wataweza kulisimamisha hilo Ijumaa ndani ya majumba? Yataka ulama, yataka wayuzi, yataka imamu, yataka khatibu, yataka kuyua sisi twapitia kwa imamu gani, ingawa hiyo si sharuti, tukisa kuyua tu yako kwa imamu yatutosha, lakini ya ule ule ni mazito, na ile shiari ya Ijumaa kukosekana ni kitu kwa hakika hakipendezi wala hakitakikani. Tuingie katika hizi fatwa, na kabla ya kuziingilia hizi fatwa na hata zikatoka na tukawa tuna maoni yoyote tuliyoyaamini katika hizi fatwa ambazo kwamba haziyawa ni mulzima mpaka sasa, sababu haiyatoka ijimai katika hizi fatwa. Kila mtu katika ulamai au katika muasasat kama Al-Azhar Sharif na nyinginezo na Majma' al-Buhuth na mfano wake zatoa maoni mbalimbali, bali kwa jana na kwa leo zimetoka rai sampuli mbalimbali. Turudi nyuma kidogo, yalikuwa masala ya kumuosha maiti na kumkafini na kumswalia na kumzika, mpaka tukakoma katika alqawaid alfiqhiyya kwamba kaida iko la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ikiwa sisi tumethibitishiwa na waliokuwa ni thika kwamba hufai hata kumkurubia kwa hatari alionayo na kwa Virusi za kuambukiza, basi itapomoka koshwa. Hata baadhi ya ulama al-Azhar au baadhi ya fatawa zilizotoka katika Al-Azhar zilizungumza hilo kwamba itapomoka kumosha na itapomoka lenye kufuatia, kila lenye kufuatia likiwa haliwezi, tutafuata lingine lingine, mpaka itakuwa ni kumswalia tu. Kumswalia hatuna namna kuweza kutomswalia, hata majumbani tutamswalia, au nde kwa mbali, msikitini, majumbani. Lakini haikupita muda zimetoka tena fatwa kutoka katika Al-Azhar Sharif na Majma' al-Buhuth ya kwamba matabibu wamethibitisha wazi kwamba maiti la yatarattabu alayhi adwa alvirus, maiti hailazimu, haifuatishii kuwa atakuwa una virusi za kuambukiza. Kwa ajili hiyo maiti aoshwe, akafiniwe, azikwe kama sura aoshwa maiti kwa mujibu wa sharia yetu ya Kiislamu tu, tujikenge na kujihifadhi kwa nguo na hili na hili na hili, na hayo yako wazi. Sasa utaona haziyastakiri hizi fatwa mpaka sasa. Hayo ni katika kumuosha, kumkafini, kumsalia, kumzika. Twajua kuna ulama walituambia ikiwa hakuna namna, makaburi yameweza kuwekwa tayari na serikali na hayakuwekelea kibula. Kuna maimamu walionena si lazima kibla, kibula ni sunna. Hatuko hapo sisi, atazikwa tu, lakini itakapokuthubutu kwamba hatuwezi kupewa makaburi ya kuweza kuwekelea kibula, tumelitaka hilo tukalikosa, ni sharti tulitake tulikose, na twaweza tukilitaka na tukalipata, kikiwa kiwanda ni hiki, ardhi ni hini, kulingana na ambao kwamba watakuwa ni Waislamu, makaburi yao yawekwe namna hini, kila jambo ni kufuatwa. Na iwapo imethubutu qat'iyan kwa baadhi ya matabibu waliokuwa thika katika mkutano uliofanyika na ndani yake ikawekwa Al-Azhar na Majma' al-Buhuthi Al-Islamia kwamba hailazimu ifuatie uambukizi wa maiti akiwa amekufa kwa Corona. Sasa utaona hizi fatwa mpaka sasa zina ittirab na zitatupa sisi kujua bado haziyawa na ijmaa, ni khilafu baina alulama, na ikithubutu ni hana maambukizi, basi ni kuitaka serikali na wenye kutaka ni wawakilishi wetu wawafahamishe, bwana, kitu kama hiki kulingana na sisi Waislamu ni namna kadha kadha kadha, tupeni tuwafanye wenyewe, na tutavaa nguo za kujihifadhi na kujikinga na kujitunga, na hayo ni wazi. Sasa tukia katika misikiti,